149 days to the general election, Jubilee is intent on making inroads at the coast, strategically to grab a chunk of the region's vote pie. The president and his deputy making a return to Taita Taveta County, dangling a bag of goodies in a campaign plan that also targets Kwale, Kilifi, Lamu, Tana River and Mombasa counties.
Asante sana, twashukuru sana ukaribisho wenu.
The president launching the construction of several key roads in the county and defended his administration's first term in office amid accusations of making many grand promises with little to show for.
Yake ni afike hapa aongee uongo na anajionea. Barabara ameitembea, ameitumia, lakini hii serikali haijafanya chochote. Hii serikali ni story peke yake. Muulize kama hii barabara ni story au ni ukweli. Muulize hii ya kwenda Taveta ni story au ni ukweli. Jameni, watu waache uongo.
Jubilee is seeking to improve its 2013 performance in the coastal region, where the president garnered 158,000 votes, while the then opposition candidate Raila Odinga bagged 612,000 votes. Jubilee is seeking to net at least 400,000 votes in the August polls.
Mimi nataka muwaulize, pesa hizi Jubilee wanatumia, wamejenga reli imefika Nairobi, wameweka stima imefika Wakenya milioni 5,600,000, wanalipa gharama ya wamama wote wa Kenya kujifungua. Wakati wao walikuwa wanaendesha serikali wakiwa prime minister, wakiwa naibu ya rais, wakiwa mawaziri kwa miaka karibu 30, hiyo pesa ilikuwa inakuliwa na nani?
Other than dangling a bag of goodies, Jubilee has been poaching leaders from the opposition and using them as its pointmen to make inroads in the region. Taita Taveta Senator Dan Mwazo and woman representative Joyce Lay being the latest catch.
Kwa hivyo maslahi ni maendeleo. Kuanzia leo najiunga na chama cha Jubilee, manake ndiyo maendeleo yatapatikana. Na naenda gombea kiti cha ugavana ili nimletee barabara nyingi kama hizi.
The land ownership issue at the coast was the opposition team's most potent weapon in 2013 to deny Kenyatta the region's vote. The president today issuing 15,000 title deeds, barely 24 hours after issuing 10,000 titles in Lamu County.
Sisi tuliwaambia Wakenya ya kwamba mkituchagua tutakuja na suluhu ya mambo ya mashamba. Kutoka mwaka wa 2013 mpaka leo tumetoa sasa pamoja na hizi 30,000 title deeds.
Kenyatta and Ruto head to Mombasa County tomorrow, where they are scheduled to address a political rally at the Tononoka Stadium and receive governors who are defecting to Jubilee. But a showdown looms, with Mombasa Governor Hassan Joho planning to hold an ODM rally at the Mvita grounds, a short distance from the venue of the ruling party's meeting.
Na kesho mutaona mother of all rallies hapa Tononoka. Na wale ambao wanakaa wakisema coast is coded, coast is coded, endeleeni na hiyo ndoto yenu mpaka tsunami ya Jubilee ije iwafagie nyote kesho, kutoka kesho.
Sources at the Coast Security Office disclosed that Joho will be blocked from the Mvita grounds to avert a clash between his supporters and those of Jubilee. Francis Gachuri, Citizen Weekend.